Na sasa tumsikilize Baba Askofu Mkuu Ruwaichi.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huyo ni Baba Askofu Yuda Tadei Ruwaichi akisogea mbele ya kinasa sauti, na hebu nikupe fursa umtazame na kumsikiliza.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Maaskofu Wakuu, Waheshimiwa Maaskofu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa wakuu wa vyombo vya usalama, itifaki ikiwa imezingatiwa, mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote ninapenda kukupongeza Mama Samia, rais wetu, kwa uamuzi wako wa kujipa fursa ya kukutana na makundi mbalimbali. Tunatambua kwamba huo ni uamuzi wa busara na ni uamuzi mzuri unaokuunganisha na raia unaowaongoza. Hongera. Tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa kujipa muda wa kuja kukutana nasi. Na pia tunakushukuru kwa mawaidha uliotupatia ambayo tunayathamini na tunayazingatia. Kama Askofu Mkuu wa Dar es Salaam, naomba nikushukuru kwa namna ya pekee kwa heshima uliyompa Askofu Mkuu mstaafu wa Dar es Salaam Polycarp Cardinal Pengo alipoadhimisha jubilei ya miaka 50 hapo Jumapili iliyopita. Nakushukuru kwa zawadi na salamu ulizomtumia. Sisi raia wako na washiriki wako katika kusukuma gurudumu la maendeleo, tunakuahidia mshikamano na ushirikiano wa dhati katika juhudi zako za kudumisha haki, amani, maendeleo, umoja na mshikamano wa kitaifa. Aidha, tunakuahidia kukuweka katika sala zetu kusudi Mungu azidi kukulinda, kukuangaza na kukuongoza katika kulihudumia na kuliongoza taifa letu. Mungu akudumishe katika afya njema na ufanisi katika wajibu mzito uliokabidhiwa katika taifa letu la Tanzania. Asante tena kwa kuja kututembelea.
Mababa askofu mtasimama wakati wa tutapewa baraka na Baba Askofu Mkuu Ruwaichi. Mtasimama, mtasogea mbele kidogo, viti vyenu visogezwe, na sisi wengine wote baada ya baraka tutatoka. Watabaki ya wanaohusika, wanaoruhusiwa kusikiliza siri za rais. Nadhani wapo wanaojua. Basi kwa sasa nakuomba Baba Askofu Mkuu Ruwaichi utubariki, na ni vizuri ukabariki na chakula, kwa sababu tutakapofika kule kila watu waingia kwenye ukumbi wao.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Mungu Mwenyezi, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Nakuomba uendelee kutubariki sisi tuliokutanika hapa. Uendelee kumbariki rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Umtangulie katika jukumu zito analolibeba la kuliongoza taifa. Aidha, tunakuomba ubariki vyakula vilivyoandaliwa, Wabariki walioviandaa, nasi utujalie umoja na mshikamano.